Watu 300 tukakutana
Hii ndo Mbondole.
Hii ndio Mbondole.
jeshi la watu 1000.
Mbondole Mbondolo.
Mbondole umbondolea.
Mizanu ljaish haikuwa sawa.
Naona amechanganywa kama ametiwa ndimu.
Yaani ukifika Mbondole kuna mwembe mkanyagwa.
Mtume anawaambia laqad waadani Allah,
Kanyagwa.
Ukifika hapo lazima ukute na wakulu kasi kama
sikilizeni nikwambie, Mungu
Mabibu waga.
vile
amenipa
Ah.
hawa tangawizi kidodo,
moja kati ya
Ndio.
karanga kidodo,
makundi mawili atanipa,
Ndio.
waululila gwe. Kwenda funa usidumbe.
kundi linalotoka
Sikini dumbe.
Au usidumbe tano kwa mkulu huko tumachoni.
Syria la biashara au kundi linalotoka Maka.
Ena
Wewe mtu wa Mombasa eh.
Wameniambia moja kati ya hili
ni mzalamu kagwe.
Sasa mimi Mombasa ameyapata wapi?
Azani apate kwa isiano mjini hapo.
ima tutachukua kundi linalotoka Syria au tutachukua kundi linalotoka
Kuna wanu hapo watu wa Mombasa. Akakwenzi nami Lolani.
Mtani wako.
Lolani.
Watu waliposikia habari hiyo wakafurahi, kuna kundi miongoni mwa makundi
Oe koma wewe. Mtani wako.
Hayo mtani wangu.
mawili, moja
Mtani wetu.
Hayo nikatanie gopi juzi juzi.
litaanguka katika mikono yao wote
Hapo kwa kweli?
Jibi Au.
Kunkana kweli govi.
Nikatanie gopi.
kwa sababu kundi linalotoka Syria lina mali.
Mara kaka msuko hivyo kumbe.
Au. Wewe kudila.
Hapo kwa kukala msuko kwa kumbe. Wewe mtani kwa bebe nango. Ila kwa kweli. Mtani wetu na. Wewe wa nani wa
Yaani nikatanie ntwanzi ni nani?
Yuko bwana mmoja aliulizwa, ni kiongozi wa nchi fulani, wewe hobi yako nini?
kungolea kwa mtani. Baada kutenda nguli. Hivyo hivyo tunavaa basi nidona.
Hobi yangu mimi kunywa maziwa na kupigana vita,
Mlete.
Baba, hapa la duniani.
ndio hobi.
Hao wote washabiki zangu wakati wa Mbondole.
Ndiyo Mtume sema la tatamannau
Sawa. Huyu mdogo wangu, vijana wangu, handsome boy lakini anasema kama samshingia beberu.
vita vinarudisha watu nyuma.
Ila amekuwa mweusi kama mafuta bunduki. Sema nitamnunulia mkorogo awe mweupe.
Sio mkorogo.
Eh.
Ile zamani walikuwa wanaitwa kai kalikiti.
Kalikiti. Mpe bai. Au tatu.
Sasa Mungu ameniahidi kwamba makundi mawili haya atanipa moja, kwa hiyo msiwe na wasiwasi.
Au tatu. Umeona
Yale mawaidha ninafuatilia pale ama basi hivyo hivyo. Maana mawaidha tu.
Ni lipi kati ya mawili, lile la Maka au la Syria?
wewe unafuatilia. Toka ufike hano kulona mangapi?
Mungu jalia liwe hili la Syria.
Kalongate.
Inategemea.
Lakini la Syria, la Syria
Haya tegemea vipi?
Mimi niko
lilipopita la Syria, watu wote wakawa.
Eh bwana, no problem, niko ndani ya Mbondole. Niko na washabiki wangu, hiki ndio kinywa chetu cha kahawa, tuko na mzee wetu, mzee wa kahawa.
Kwa hiyo hawakuweteka kwamba hawataki
mzee Mimwami, mzee nani?
Majani
kupigana,
Mzee Majani.
Majani.
ni vita
Mzee Majani.
Majani. Leo mzee majani.
Mzee wa Majani.
Temba hapa.
ni vita ambavyo hawakuwekea mpango, wao ni wachache,
Mzee Majani kipindi kile lakini. Sasa hivi mzee la duniani.
Sasa hivi imamu. Ule ndo mkabidhi imamu Mbondole.
sawa,
Mzee Imamu Mbondole.
sababu walielewa na Mtume tangia amefika
Ah, anaazini pale.
Ndio yake.
Syria.
Au sio? Ila Allahu Akbar, Allahu Akbar anapiga bwana.
Ndio bwana.
Ubarikiwe sana mzee wa Majani. Ila handsome boy. Mchana mmoja kama chochoro. Hapo nisije kusema mama tunafanya sisi kama nyoka kwa ladha yake. Ubebe nango.
Kati ya Waislamu
Okay. Basi niko Mbondole nimekaribishwa na mzee wa Majani.
linaona vibaya likakutana na kundi la vita, lakini Mwenyezi Mungu amepitisha amri yake.
Anauza kahawa, nesi ndio kinywa chake, nao ndio washikaji zangu, washabiki wangu.
Hao wanaona vibaya bure, hawajui kheri iko wapi.
Tunakunywa kahawa. Usiseme labda chai hii ni tangawizi. Kila mtu ne unachotaka unachokipenda.
Ndani ya vita vya Badri, ndugu zangu Waislamu,
Ndio.
Hapa Mbondole bwana, hii na kwa kweli Mbondole hii kuna kila kitu ya aina ya matunda.
kumbe inawezekana kikawa kitu unakichukia wewe,
Nawe basi bwana nzia what this. Unaona bwana? Kuna kila kitu. Ukitaka mafenesi ya Kizaramo, maana hii Zaramo hii. Hii wilaya ya Ilala hii.
Dodo.
Unaona bwana kwa raha zetu. Kwa ukitaka mafenesi, maembe, embe dodo, mviringo na kila kitu, mabeti mademu, manani wanawake, eti wanawake.
Waislamu wanataka ule wanaoutaka umepita, wasioutaka ndio umekubaliana nao.
Ila kwa kweli bebe nangu. Wanaita kwenda niko ndani ya Mbondole kwa mwanangu Kapipi Kapipilo.
Mungu akapitisha amri yake liyuhiqa
Kapipi kapipilo. Wapi dati?
kunyanyua haki
Wapi kweli ka eti?
ala madadi, kila upitapo la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah.
Unajua sina nyama sijapata.
Mali
Eh bwana semesha dakika 6 tayari.
kesho mtakula mtamaliza, lakini Mungu anataka kukuendeleeni mazingira
Na ngoja tukafanye kazi sasa. Jamani tuko pamoja sana.
Karibu sana bwana.
ambayo mtaishi nyinyi na vizazi vyenu na vitukuu vyenu na watakaokuja baadaye.
Leo sana. Hapo mchangamko.